Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Ndugu zangu, leo tunawaletea mada ya sehemu saba au mambo saba ukiyafanya basi malaika ukuombea dua kwa kuyafanya mambo hayo saba. Kwa hiyo inshallah twende sambamba na mada hii kuanzia mwanzo hadi mwisho ili uweze kuzielewa sehemu saba hizo ni sehemu gani, ili na wewe ujiandae uzishike na uwe miongoni katika watu ambao watakazipata sehemu hizi kuu saba. Sehemu ya mwanzo kabisa ni kuswali safu ya mbele msikitini. Ina maana wale ambao wanaswali safu ya mbele msikitini, malaika wanawaombea dua na wanasema Allahumma ighfirhum wa arhamhum, Allahumma ighfirhum wa arhamhum. Wanaombea dua wale ambao wanaswali safu ya mbele. Na kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala safi al-awwal, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanawaswalia, wanawaombea wale ambao wenye kuswali katika safu ya mbele msikitini. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo ukifanya basi malaika wanakufanyia wewe dua. Leo tujiulize, wangapi tunawahi msikitini? Leo Waislamu wengi tunaingia msikitini wakati tayari pengine swala imekimiwa, wanaswali, au wengine anaingia tayari raka ya kwanza, raka ya pili. Wengi wetu sana tunachelewa sana katika kuingia msikitini, na hasa kinachosikitisha zaidi katika siku ya Ijumaa, na mwingine mpaka khatibu kapanda kwenye mimbari, watu hawapo msikitini. Kwa hiyo wale wanaoswali safu ya mbele, basi malaika wanawaombea dua watu wale. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, inda julus almasjidi tantadhiru salah. Sehemu ya pili ni mtu kuingia msikitini kisha akakaa akiwa anasubiri kuswali swala ya fardhi. Sehemu ile inshallah malaika vile vile wanamfanyia dua mtu huyu ambaye amekaa msikitini kwa ajili ya kusubiri swala ya fardhi, malaika kumwombea dua mtu huyo. Hiyo ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu, inda iyadatil marid, pale unapokwenda kumzuru au kumtembelea mgonjwa. Unapoenda kumtembelea mgonjwa, basi malaika ukuombea dua wewe ambaye ulikwenda kumtembelea ule mgonjwa. Leo miongoni katika sunna ambazo zimeachwa, zimedharauliwa ni kuwatembelea wagonjwa, aidha mahospitalini au majumbani. Sikwambii mgonjwa wa kawaida. Leo kuna mtu mwingine mgonjwa hata ndugu yake wa damu anashindwa kumtembelea. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa kwamba ni sunna kumtembelea mgonjwa, na ukimtembelea basi malaika umwombea dua mtu ambaye mwenye kuwatembelea wagonjwa. Hiyo ni sehemu ya ngapi? Sehemu ya tatu. Sehemu ya nne ni kumtembelea mtu kwa ajili ya mapenzi tu ya Allah, aidha akawa jirani yako, aidha akawa rafiki yako, aidha jamaa tu, alafu ukamfanyia ziara maalum. Ziara hiyo sio kwa kuhitaji kitu kwake au kuhitajiwa jambo kwake, hapana, ukamtembelea tu kwa mapenzi yako wewe, basi malaika humfanyia dua mtu ambaye mwenye kuifanya ziara kama hiyo ya kumtembelea mtu kwa mapenzi tu kwa ajili ya Allah, kwenda kumkagua, kwenda kumtaka hali, basi malaika mtu huyo humwombea dua. Hiyo ni sehemu ya nne katika sehemu saba zile ambazo malaika humwombea mtu dua kama akifanya mambo hayo saba. Sehemu ya tano, da'watil mar'il muslim li akhihi mustajaba. Sehemu ya tano ni pale Muislamu anapomwombea dua ndugu yake Muislamu, tena anapomwombea dua hali ya kuwa mwenyewe hayupo. Yaani mfano umekaa msikitini ukaswali katika sijida zako, katika dua zako, alafu ukamwombea dua mwenzio ambaye hata hayupo, ila kwa mapenzi yako tu ukamwomfanyie dua, basi wallahi mtu huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatuma malaika, na malaika huyo Umwombea dua tena, inda raasihi malaku, yani huyo mwenye kuyafanya hayo kwenye kichwa chake Mwenyezi Mungu anamweka, unakuwa na malaika. Malaika huyo kazi yake kubwa ni kumfanyia dua yule ambaye mwenye kumwombea dua ndugu yake Muislamu. Tena anamfanyia dua hali ya kuwa haiko pale alipo, labda yuko mbali huko, wala hajakwambia, lakini wewe kwa mapenzi yako ndo ukaamua umfanyie dua, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatuma malaika na wewe.